Mambo vipi? Karibu sana Bongo Fasta. Leo nimekuandalia listi ya wasanii wa Kitanzania ambao wanaishi maisha ya kifahari sana. Wote tunafahamu kwamba kwa hivi sasa mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu muhimu sana na sehemu ambayo ya kipekee sana ya kuweza kutazama maisha mbalimbali ya mastaa. Na listi yetu hii haitajali kwamba mtu huyu ana feki maisha au ni maisha yake halisi, kwa sababu sisi tunaongelea kile tunachokiona. Na hii ifuatayo ndio listi ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kifahari Tanzania. Tukianza namba 1, Diamond Platnumz. Diamond amekuwa ni kioo cha maisha ya starehe kwa wasanii na amekuwa akionekana kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanakula vizuri bata pale wanapokuwa wamemaliza kufanya kazi. Lakini licha ya kufanya kazi kwake kwa bidii, Diamond pia amekuwa akihamisha mkwanja wake kwa kuweza kutoa misaada mbalimbali. Na pale anapokuwa akifanya hivyo au anapokuwa amekwisha toa misaada mbalimbali, ndipo anaweza kuonyesha bata lake la nguvu kabisa. Wote tunakumbuka kwamba Diamond mwaka jana aliweza kutoa misaada Tandale, lakini baada ya hapo aliweza kuonyesha jumba lake la kifahari, lakini pia alionyesha party mbalimbali ambazo kwa amezifanya kwenye boti maarufu kama Yacht Parties. Na show hizi na pesa hizi za Diamond zimekuwa zikitokea kwenye show zake ambazo amekuwa akizifanya kimataifa, lakini pia amekuwa akizitoa kwa wasanii wake kama vile Rayvanny, Harmonize pamoja na Lava Lava pamoja na Mbosso ambao wako chini ya management yake ya WCB. Kwa hiyo mikwanja yote wanaoingiza wasanii hao kwenye show zao bado kuna asilimia zinarudi kwa Diamond. Lakini licha ya hivyo, Diamond amekuwa akipata matangazo mengi sana ya biashara, endorsement mbalimbali ambazo zimekuwa zikimfanya aendelee kuzungusha mtonyo wake kwenye sehemu nzuri zaidi, na hiyo imeweza kumpa nafasi ya yeye kuweza kuwekeza sehemu mbalimbali, japokuwa uwekezaji wake mwingi hauko wazi, lakini inadaiwa kwamba Diamond anafanya uwekezaji mwingi sana. Na kwenye moja ya interview Diamond alishawahi kusema kwamba yeye ni baba mwenye nyumba sehemu mbalimbali, lakini pia baba mwenye hoteli. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Diamond amejiwekeza vizuri, lakini hali inapokuja swala la bata na kuishi maisha ya kifahari, Diamond amekuwa akionekana yuko vizuri sana, ukianzia kwenye gari anazoendesha, lakini pia kwenye mijengo ambayo amekuwa akiishi, tukikumbuka kule Madare, lakini sasa hivi kwenye nyumba yake mpya ambayo aliitambulisha, ambayo ni jumba moja kubwa sana la kifahari na lilihudhuriwa na watu wengi sana wakati linazinduliwa, na hiyo inaweza kumfanya yeye aonekane, aweze kukaa kwenye listi ya wasanii ambao wanakula bata sana hapa Tanzania. Tukija namba 2, AY. Ambwene Yesaya ni mmoja kati ya wasanii wakongwe sana nchini Tanzania, na hakuna kificho kwamba AY hana hali mbovu, yani AY yuko vizuri mfukoni. Licha ya kwamba show zake nyingi zimekuwa hazipromotiwi sana, hazionekani sana hapa Tanzania, lakini ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana internationally na amefungua milango mingi sana ya wasanii wa Kitanzania kwenye soko la ulimwenguni. Lakini pia tukumbuke kwamba Diamond alishawahi kukubali kwamba AY ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakisambaza kazi zake hata bila kumwambia. Lakini pia AY amekuwa akionekana akiishi maisha ya kifahari sana, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaingiza mtonyo mrefu sana kwenye mishe zake. Licha ya muziki anaofanya, AY amekuwa akifanya biashara nyingine, kama vile kwa sasa hivi ana kampuni ya watalii, kampuni ya utalii ambayo inafahamika kwa jina la AVL Tourist Company. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambazo anaingiza mtonyo wake, lakini pia amekuwa akiingiza mtonyo wake kwenye show zake anazozifanya kwenye biashara mbalimbali. Lakini pia tukumbuke kwamba kulikuwa na kesi ya AY akiwa na FA wakiwadai moja kati ya kampuni za simu hapa Tanzania malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania kutokana tu na kutumia ringtone zao au mito ya simu bila ridhaa yao. Kwa hiyo inawezekana mtonyo huo uliweza kujaza kibubu cha AY na kuweza kumfanya kwamba yeye aishi maisha ya kifahari zaidi. Na hivi karibuni AY aliweza kuonyesha makazi yake yaliyopo nchini Marekani. Wote tunavyofahamu kwamba kumiliki makazi nchini Marekani kwa Mtanzania wa kawaida imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuonyesha hilo, AY ameonyesha ni jinsi gani anaishi maisha ya kifahari, na hata ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, sehemu anazokuwepo, maisha anayoishi yanaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana fedha ya kutosha. Kwa hiyo AY ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaishi kifahari sana hapa nchini Tanzania, na hakuna kificho, hata kama utaonekana utabisha, lakini inaonekana utakubaliana na mimi kwamba AY hana shida ya fedha. Tukitoka hapo tuende namba 3. Msanii namba 3 ni Jide aka Binti Machozi. Watu wengi sana wamekuwa wakiona kwamba JD ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa sana na wasanii wa muda mrefu sana hapa Tanzania, na hakuna kificho kwamba JD amekuwa akifanya show kubwa na za ghali zaidi, na wote tunafahamu kwamba JD amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamejiweka kwenye status kubwa kutokana na vitu vingi ambavyo wamekuwa vikivifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia hii imeweza kumuingiza yeye kwenye listi ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kifahari Nchini Tanzania. Tukianzia kwenye maisha yake ambayo alikuwa akiyaonyesha kwenye show yake ya Lady Jaydee, ambayo ilikuwa ni reality show ambayo ilikuwa inarushwa kwenye TV, ilikuwa ikionyesha ni jinsi gani Lady Jaydee amekuwa akiishi maisha ya kifahari kuanzia nyumba yake, mali zake ambazo alikuwa akizionyesha. Hivyo imetufanya sisi tuweze kumweka kwenye listi ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kifahari sana. Lakini licha ya hivyo, Jaydee amekuwa akijipatia mkwanja mrefu kwenye show zake ambazo amekuwa akiziandaa mara kwa mara, na show hizi zimekuwa ni show ambazo zina kiingilio kikubwa, yani ni show zile za watu wazito. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo Jaydee amekuwa akijipatia fedha nyingi sana. Lakini pia kwenye muziki ambao amekuwa akifanya muda mrefu, Jaydee ni moja kati ya wasanii ambao wamejijengea heshima Tanzania na kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo hiyo imeweza kumpa urahisi wa yeye kujikusanyia mtonyo ambao hata akiamua kuutawanya kwenye bata bado unakuwa ni mkwanja ambao unatosha na unaweza kumfanya akaishi maisha ya kifahari zaidi hapa Tanzania. Na hivi sasa tumeshuhudia kwamba Jaydee amekuwa akifanya muziki kwa kurelax, sio kwamba amepania sana game, na amekuwa akifanya muziki kwa kurelax kiasi kwamba anaonekana tu hana shida ya fedha na maisha yake ya kifahari bado yamekuwa yakiendelea kusonga, licha ya kwamba kwenye ulimwengu wa mapenzi Jaydee ameonekana kama kusuasua hivi karibuni baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake Gardner, na baadaye akaangukia kwenye penzi la Nigeria Spice ambayo wameonekana pia wakila bata sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Lady Jaydee ameingia kwenye namba 3 ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kifahari hapa Tanzania. Tukiachana na Lady Jaydee, tunahamia kwenye nafasi ya 4 ambapo tunamweka Masanja Mkandamizaji. Jina hili linaweza kuwa sio geni kwako na jina hili linakuwa ni maarufu sana kwa mtu yeyote ambaye yuko nchini Tanzania, lakini pia jina hili nikilitaja utakuwa unafahamu ni moja kati ya watu wachakalikaji sana hapa Tanzania na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Tanzania. Masanja alianza kujijengea mkonja wake pindi tu alipomaliza kutoka kwenye kundi lao la The Comedy, na baadaye alianza kuonekana na maisha mazuri sana kutokana na vitu ambavyo alikuwa akifanya. Kwa mara nyingi Masanja amekuwa akionekana mara kwa mara akiwa kwenye site ambazo au zinaaminika katika kukusanya mkwanja, na maanisha kilimo pamoja na sehemu mbalimbali za biashara. Masanja alishawahi kufungua ofisi zake kadha wa kadha ambazo zinahusiana na masuala ya vyakula pamoja na misosi mbalimbali kama vile wali, nyama pamoja na vitu mbalimbali. Kwa hiyo Masanja amekuwa akionekana akiishi maisha ya kifahari kuanzia nyumba zake pamoja na tua zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya Marekani pamoja na nchi nyingine nyingi ambazo ziko bara la Ulaya pamoja na Marekani. Masanja amekuwa akionekana mara kwa mara akizunguka muda mrefu sana nje ya nchi, na hii imeonyesha ni jinsi gani anakula bata katika nchi za watu kama vile Marekani na sehemu mbalimbali za nchi za Magharibi. Kwa hiyo hii imeweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani Masanja ana fedha kiasi kikubwa sana na anaishi maisha ya kifahari. Tukiachana na hilo, hata makazi yake, nyumba zake amekuwa akizijenga na mijengo yake ambayo amekuwa akionyesha kwenye mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ni mtu huyu yuko vizuri mfukoni. Lakini pia Masanja amekuwa akijikusanyia umaarufu mkubwa sana kutokana na show zake au tuseme semina ambazo za dini amekuwa akizifanya hivi sasa. Kama tunavyofahamu kwamba Masanja hivi sasa ni mchungaji Emmanuel Mgaya kama anavyopenda kufahamika yeye, na amekuwa akijikusanyia mtonyo huo. Licha ya kuweza kukusanya mtonyo kwenye masuala ya kidini, lakini pia ameweza kukusanya kwenye maeneo ya uimbaji ambapo amekuwa akitoa album zake nyingi sana, album zake pamoja na nyimbo zake nyingi sana za mambo ya dini, hivyo zimeweza kuuza nakala nyingi sana nchini Tanzania. Kwa hiyo ameweza kujipatia mtonyo mkubwa. Lakini pia hivi sasa Masanja ameingia kwenye ulimwengu wa habari ambapo anamiliki channel ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Masanja TV. Hiyo nayo imeweza kumuingizia mtonyo kwa sababu tumekuwa tukiona matangazo mbalimbali ya makampuni kwenye video zake hizo hapo. Kwa hiyo Masanja ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionekana wana maisha ya kifahari sana nchini Tanzania. Ili nisikuchoshe, basi tumalizie na msanii wa mwisho, japo kunawezekana kukawa na wasanii wengine ambao nao wanaishi maisha ya kifahari hapa Tanzania, na kama nimewasahau basi unaweza ukaweka komenti yako hapo chini. Msanii wa mwisho ambaye anaonekana na kula maisha ya kifahari nchini Tanzania ni Irene Uwoya. Watu wengi tunafahamu kwamba Irene Uwoya ni mmoja kati ya waigizaji mahiri sana nchini Tanzania na ameweza kufanya kazi nyingi pamoja na waigizaji karibia wengi wakubwa kama vile marehemu Steven Kanumba, Vincent Kigosi pamoja na wasanii wake wengine wengi wa kike. Na bila shaka kwamba tunafahamu kwamba Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao wanaangaliwa sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, na kutokana na kuangaliwa kwao huko imeweza kutupa mwangaza au kutufahamisha kwamba Irene Uwoya amekuwa akiishi maisha ya kifahari sana. Kuanzia sehemu anayokaa inaonekana ni sehemu ghali sana, na watu wengi sana wamekuwa wakihoji maswali kwamba Irene Uwoya haonekani kama ana kazi anafanya kazi biashara sana, lakini amekuwa akionyesha starehe sana au akionyesha maisha yake ya kifahari sana. Lakini hilo sio lengo la Video hii ni kuangazia maisha ya kifahari ambayo Irene Uwoya anaishi, na hii imekuwa ikionekana kwenye mavazi anayokuwa anavaa, sehemu anazoishi, sehemu anazokwenda kula bata, na hata muonekano wake umekuwa ni muonekano mzuri tofauti na zamani. Amezidi kuonekana kwamba ni mtu ambaye ana fedha na ni mtu ambaye yuko vizuri. Na kutokana na kwa mujibu wa mmoja kati ya waigizaji ambaye anafahamika kwa jina la Mwijaku, alisema Irene Uwoya inawezekana kuna mmoja kati ya viongozi wakubwa sana nchini wanamweka mjini, kitu ambacho yeye mwenyewe hakuwa na uhakika nacho, hakuweza kutaja jina la kiongozi huyo kwa kuhofia usalama wake. Kwa hiyo hilo likaanza kuzua tena maswali mengine. Lakini swala ambalo halipingiki ni kwamba Irene Uwoya anakula maisha sana na anaonekana anaishi maisha ya kifahari. Basi hii ndo listi fupi ya wasanii ambao wanaishi kifahari, na nionye tu kwamba listi hii haijawekwa kwenye mpangilio. Nikisema Diamond namba 1 haimaanishi yeye ndo mkubwa. Basi listi hii nimeweza kuiweka randomly kwa kuipa namba bila kujali nani ana fedha zaidi au nani hana fedha zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuweza kuongezea msanii wako ambao unahisi anaishi maisha ya kifahari sana nchini Tanzania kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta.